Wangu nagugumia na nyundo, we msumari umegongelea da iki kitengo sani.
Bana, big time sana kwako kwa kuendelea kusubscribe na kuiaminia sana tena na tena. Naizungumzia Homeland Media ama Homeland Extra. Mimi naitwa Ghost Kiula Chuk and Savage. So nyuma ya kamera it's my man yuko busy on mission pale, vile vile yuko director Major. So big time sana kwao, whatever the case it is. Lakini leo unaweza kuangalia location ukaona we are very special. So tunapatikana hapa ni kwa G Niles Saloon, umeona bana eh? Barabara ya kuelekea NOIZ MEKAH ama barabara ya White Rose, wanafanya services ya kucha, umeona eh? Unataka kutengeneza kucha zako unakuja hapa, lakini vile vile makeup na kusuka, hivyo unaweza kuwacheki. Lakini kitu gani special kimetuleta hapa? Iko na mshikaji, inawezekana ni sura mpya pia nimeileta kwenye screen yako, kwa sababu kuna mawili matatu ambayo inabidi uyafahamu kuhusiana na huyu jamaa ambaye niko naye hapa. Brother, ni aje?
Kama kawa ni aje bro?
Mzuka, wewe unaitwa nani kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi kupitia Homeland Media?
Mzuka mwingi. Naitwa Akwa, ni msanii wa kizazi kipya, ni mzaliwa Arusha hapa hapa, natokea pande za Majengo.
Okay, pande za Majengo, sawa sawa. Noma sana, ni muda mrefu sijakutana na wasanii ambao wanatokea Majengo. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwenye media, kwa hiyo nakutana na wasanii sana na sana. Unafikiri kwa nini mtaani kwenu Majengo mna wasanii wengi? Maisha yako vipi kwa wasanii ambao wanatokea Majengo?
Yani kwamba ni yani unajua bana, support pia inategemeana na support ambazo mtu anapata. Kwanza wasanii wenyewe hawapendi, hawana ushirikiano, unajua bora hata tungekuwa tuna ushirikiano basi tusaidiane, mwisho wa siku mtu anafika sehemu hii kwenda sehemu nyingine anapiga hatua, lakini hiyo kitu hiyo karia kwa wasanii wa Majengo hakuna. Ndio maana unakuta wasanii wa Majengo hawaendelei, mwisho wa siku wako pale pale.
Okay. Wewe umekuja kwenye game these times, ndio? Ni msanii mpya wa mziki wa kizazi kipya, right?
Ndio.
Okay, aina gani labda ya mziki ambao unaufanya?
Nafanya bongo flavor naimba.
Unaimba? Okay. Arusha wasanii wa kuimba sio wengi, ni wachache, na walioko wachache tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kusema kweli wanaimba vizuri sana. So unataka kuwaaminisha tunaotizama Homeland Media kwamba wewe ni mmoja wao kati ya wasanii wazuri wenye uwezo wa kuimba kutoka Arusha?
Yep, nipo tayari kabisa.
Msanii gani ambaye anaimba kutoka hapa Arusha ulikuwa ukimsikiliza kabla ya kuingia kwenye music?
Kwa hapa Arusha. Kwa hapa Arusha kusema kwa msanii ambao alikuwa anaimba ninayemfuatilia hakuna.
Hakuna. Okay, msanii gani basi Tanzania unapenda mziki wake ama unamfuatilia ama unafuatilia mziki wake ama amekuinspire wewe kwa namna moja au nyingine kufanya music?
Harmonize.
Harmonize.
Yep.
Okay, kwa nini Harmonize labda?
Ni mtu ambaye anapambana kwenye mziki wake, anataka mziki wake ufike mahali. Kwa hiyo at the end of the day, yani ameni-inspire vikubwa sana mimi kwenye ile game kufanya yani na mipango mikubwa, yani kwa jinsi alivyo-inspire, jinsi ninavyomuona anavyopambania mziki wake ili ufike mahali, na ndivyo mimi ninavyotamani pia mziki wangu ufike mbali.
Okay.
Njia hizo hizo.
Okay, unatamani mziki wako ufike mbali. Kuna wasanii wengi tu ambao ukikutana nao pia wanasema wanatamani mziki wao ufike mbali. Wewe unafanya kitu gani cha ziada ku make sure kwamba mziki wako unataka kuonyesha kwamba kweli una njia ya kufika mbali?
Ni akili na upeo wa kufikiria kwamba ni kitu gani jamii inataka ufanye kwa wakati huo, au ni vitu gani unataka ufanye ili watu waweze kukubali na waweze kufuatilia. Yeah.
Okay. We ni msanii mpya. Uko na ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo tayari umezirekodi ziko store, labda unasubiria kupanga kwa ajili ya kutoa EP, album? Umesharekodi ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa mpaka sasa hivi na ngoma tatu tayari zimesharekodiwa, ziko tayari na zimeshashutiwa.
Okay, zina video.
Yeah, zote zina video.
Noma sana. Ni vigumu sana kukutana na upcoming artist awe ana ngoma tatu alafu zote ziwe zina video, unless atakwambia yuko kwenye management na vitu kaa hizo. So wewe kwa upande wako hiyo ina sound vipi? Uko kwenye management na kusimamia ama ni wewe mwenyewe unapambana?
Hapana, nikisema ni mimi itakuwa ni uongo, ila kuna mtu ambaye yuko nyuma yangu ananisupport kwenye mambo kama hayo, na ndo ananisaidia, ananishika mkono, ananiambia mdogo wangu hapa fanya hivi, inabidi ufanye hivi, inabidi tufanye hivi. Kwa hiyo ndo supporter kubwa ambao ananisimamia nyuma yangu.
Ni support tu, sio management wala nini, anakusupport.
Yeah.
Okay, kwa hiyo sasa hivi akitokea mtu labda ameangalia mziki wako ama ameangalia ngoma yako akapenda, akiamua kufanya kazi na wewe, kwa hiyo hakuna tatizo tu.
Inategemeana, lazima afike kwanza akutane na ule muhusika anaonisimamia mimi kwanza kwa wakati huu, unajua lazima utangulize ile heshima.
Huyo ni anayekusupport sasa, si ndio?
Yeah, yeye anaonisupport ndio. Lazima afike kwanza awasiliane na yeye jinsi ya kufanya kazi na mimi na then ndo tufanye kazi. Yeah, siwezi mimi kukupa go ahead tukafanya tu kazi. No.
Okay, unafanya kazi na producer gani wewe? Producer gani ambaye unafanya naye kazi sana sana?
Producer naofanya naye kazi ambao ndo tumefanya pia hizi kazi ndo ka produce hizi kazi ni Daki production ya Daki uko Phantom Music.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho unahisi ukiwa unafanya kazi na Dark inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ukiwa na producer mwingine?
Yeah, Daki akishakuelewa anajua ni kitu gani anataka akufanyie ili uweze kufanya vizuri zaidi, unajua. Kuna ule mtu anakusoma, anasoma akili yako kwamba ni mtu nitakuwa nimweke katika hali hii, afanye hivi, afanye hivi, unajua. Tofauti na producer mwingine anaweza akawa hajakusoma akili, unajua, anafanya.
Wewe ushafanya kazi na maproducer wengine?
Kusema ukweli sijawahi kufanya kazi na maproducer wengine.
Unaogopa?
Sio kwamba naogopa. Ikitokea pia tunaweza tukafanya tu, sio kwamba naogopa wala nini. Yeah.
Kwa nini sasa haurekodi kwa maproducer wengine?
Sio kwamba turekodi kwa maproducer wengine, ila ijafikia wakati huo kwenda kwa maproducer wengine, lakini katika hizi ngoma Daki ndo ameproduce, lakini hatujajua hizo ngoma zingine zinazofuatilia tunaweza tukaenda kufanya.
Nani sasa wewe kama wewe sasa hivi unamtamani kufanya naye kazi, labda unaona huyu jamaa anafanya kazi ina iko hivi, labda ni bora hivi na hivi, nimevutiwa hapa, nimependa hapa, kwa sababu kuhusiana na hiyo.
Niliyopendezwa naye kusema kweli, siwezi kusema uongo kwa Arusha. Ningesema labda kwa DX pale hivi ningependa kufanya kazi vizuri kweli, unajua NOIZ MEKAH, unajua unapopata no, si ndio?
Yeah. Yeah.
Vitu kama hivyo ndo ningesema ni nikitoka hapo ndo naweza kwenda kufanya kazi hapo.
Okay. Uko na ngoma sasa hivi ambayo imetoka. Ngoma inaitwaje?
Inaitwa Siwezi.
Uwezi nini?
Yeah, yani inahusiana na mapenzi, kuumizwa kwa mapenzi, unajua at the moment unajua mapenzi yametutawala sana, yameshika ni yani hisia, yani ukiangalia ulimwenguni hapa tumeshikwa sana na mapenzi, yani kiasi kikubwa bana. Ya tuongee ukweli, ni pesa, mapenzi na Mungu. Tuongee tu ukweli, ya vitu vitatu.
Okay. Wewe ukiwa unaandika mziki wako, kitu gani ambacho kina unakuwa kwenye feeling gani ukiwa unaandika mziki wako?
Yeah, inabidi niwe kwenye feelings ambayo inatakiwa kwenye hiyo kwa huo muda na emotion ya hiyo nyimbo jinsi inavyotaka, ili uweze kwenda na hisia jinsi inavyotaka kwenda.
Okay. Okay, unafanyaga mazoezi kwa muda gani?
Yep. Nafanyaga hata nusu saa. Yani inategemea
Mazoezi gani huwa ambayo huwaga unayafanya sana sana?
mazoezi ya wewe ulikuwa unamaanisha mazoezi ya kukimbia, ya sauti au mazoezi gani?
Msanii anafanyaga mazoezi gani?
Naweza nikasema mazoezi ya sauti pia napigaga nafanya.
Ya kawaida.
Ya kawaida nafanya. Yeah.
Unajua lakini msanii anatakiwa kufanya mazoezi yote.
Ya, naelewa.
Anatakiwa kukimbia kwa ajili ya pumzi na fitness ya mwili, lakini vile vile mazoezi ya kuimba.
Ndio, lakini yani sio mara kwa mara, lakini hivyo vitu na
Kwa nini sio mara kwa mara? Na tunaamini watu ambao wanafanya mara kwa mara ndo wanakuwa wasanii wakali.
ndio, lakini unajua bana inategemeana, si unajua mizunguko hapa na pale bro, unajua mishe mishe, unajua yani huwezi, unajua kuna muda ule lazima ujipangie. Yani kama ninavyokuambia mimi naendaga mara moja moja, ninasema ukweli kwa sababu kuna muda mwingine unakuta kuna mishe ambazo nasubiri mimi nifanyeje, nifanye.
Okay, haina noma. Ngoma iko na video. Video amefanya director gani?
Bwana aliua hapo ndani, ameua bwana director Roland hapo.
Director nani?
Roland.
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 Okay, huyo ameshafanya labda kazi gani nyingine za wasanii?
Kwa muda mrefu hajawahi kufanya kazi ambayo iko open. Hajasikika kwa muda mrefu, kuona hisi pia ndo kazi yake pia aliyofanya kwa muda huu.
Okay.
Kwa kazi ya hapo nyuma niseme for sure sijapata kuona, lakini kuna kazi baadhi hapo ameshafanya.
Yeah. Okay. Haina noma.
Video imetoka, inapatikana wapi na wapi, pamoja na audio pia na yenyewe inapatikana wapi na wapi?
Inapatikana YouTube, inapatikana pamoja na Boomplay. Yep. YouTube unanipata kwa jina la Akwa, unaandika Siwezi unanipata pale hivi. Na pia Insta unaandika Akwa_tz unanipata hapo.
Okay.
Okay.
Kitu gani wewe ambacho unawish kukifanya kwenye future kwenye mziki wako?
Napenda kujitahidi kwenye mziki wangu ili nifike mbali. Napenda kujituma. Ya, napenda kufikiria vitu vikubwa kufanya ili watu, yani kuifanyia jamii ili jamii ione ni jinsi gani yani mtu anaweza akatengeneza kitu ambacho kinaeleweka kwenye jamii na ikafundisha jamii, mwisho wa siku akanielewa Akwa ni nani. Najua.
Okay. Tukiwa tunamalizia, kitu gani ambacho pia unapenda labda Watanzania wafahamu kuhusiana na wewe, kuhusiana na mziki wako?
Kitu ambacho napenda wafahamu kuwa Akwa ni msanii wa kizazi kipya na wampokee kwa mikono miwili. Ya, vitu kama hivyo.
Okay, haina noma. Bana, asante sana. Tulikuwa na msanii wa kizazi kipya anaitwa Akwa. Of course yuko na brand new joint, ngoma inafahamika kama Siwezi, iko pale YouTube, so unaweza kwenda pale ukaidownload, lakini vile vile unaweza kwenda kwenye hizo streaming nyingine ukasikiliza mziki wake vile vile ukafanya kumsupport. So shout out sana kwako kwa kuendelea kuitizama. Hii hapa ni Homeland Media, endelea kusubscribe kwenye channel yetu ili unapata interview nyingine kama hizi. Lakini shout out kubwa pia zimwende G Nels ambaye ametukaribisha. Hii location iko hapa kama nilivyokuambia pale awali, wanafanya makeup lakini vile vile wanasuka na wanatengeneza kucha kuhusiana na masuala ya urembo, so wanakaribishwa pia hapa. Alright, until next time, I'm going ghost, yeah.